Idara ile ya mawasiliano na uhusiano ya TANESCO yote ivunjwe, wale watu waondolewe, wawekwe watu wapya, na tarehe 1 mwezi wa pili kuwe na msemaji mpya wa TANESCO ambaye kila siku iendayo kwa Mungu atakuwa anajitokeza hadharani na anazungumza na wateja wa shirika kuhusu nini kimetokea, nini kinaendelea, majawabu ya changamoto ni yapi, lini majawabu hayo yatafikiwa. Kwa hiyo hilo na lenyewe ni muhimu kwa sababu ukiuliza, wajua wasemaji wa vilabu vya mpira wanajulikana. Sijui msemaji wa kampuni ya bia anajulikana, lakini msemaji wa TANESCO ambao ndio shirika linamgusa karibu kila mwananchi, nyie mnamuonaga kwenye TV, haonekani, hasemi, anajificha nyuma ya mgongo wa waziri ndo aseme. Sasa sisi tutambadilisha. Tumeelekeza abadilishwe, tuweke mtu ambaye yeye sasa ndo atakuwa anayetoa maelezo kwa wateja kuhusu nini kinaendelea